Unajua masuala mahesabu hesabu kuchukua mzigo wetu leo maana nikachelewa. Si unajua bosi, mambo mengi. Ila mzigo wote uko fresh ile uhakika. Fresh kabisa.
Vipi, una uhakika kila kitu kipo sawa?
Uhakika uko fresh yote. Hakika bosi.
Unajua kwenye kazi zangu mimi sitaki uzembe hata siku moja.
Usiwaze bosi, masuala yote yako fresh. Yaani mkitu ile nyama. Usiwaze wala nini. Ila pia kuna nyaraka ambazo nimeziweka humu msimu. Bosi. Tatizo limetokea hapo bosi.
Tatizo gani tena?
Tunakuja kwa mshikaji mmoja hapo njiani hapo. Alivamia, si unajua. Alafu simu yangu ilikuwa nimeshika mkononi kwa bahati mbaya simu nika chini na kachukua yangu, nimechukua yake. Ile
Unajua sipendagi uzembe.
Hamna bosi, sijajua maana pale kwa haraka haraka, si unajua bosi.
Kwa hiyo ndo simu yake au sio?
Eh, hii ni simu yake.
Leta, tujue nini cha kufanya.
Kwa hiyo
Nenda kaendelea na majukumu mengine.
kwa bosi.
Kijana wangu Michael,
Ndiyo kiongozi.
nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu, ila nimekuitia juu ya swala moja tu. Simu hii ina password na tunatakiwa tuweze kuitoa hii password ili tuweze kupata nyaraka zilizopo ndani ya hii simu.
Kiongozi wangu Mr. Chazi, hiyo swala kawaida sana kwangu. Talifanyia kazi.
Sasa huenda tukishaitoa hii password tunaweza kupata nyaraka zaidi juu ya huyu kijana aliyekuwa na rekodi. Huenda kashatufuatilia sana kitambo, na ninaamini wewe ndiye mtu ambaye unaweza kusaidia hili swala, kwa sababu huko mtaani na vijana watundu sana wajua kuchezea mtandao.
Sahihi kabisa.
Nilifikiri kuiflash hii simu, lakini nikaona kwamba endapo utakapoflash hii simu tafuta details zote zinazopatikana ndani ya hii simu. Ndio maana nikakuita wewe ili uweze kunisaidia kutatua hili tatizo. Chonde chonde, fanya juu chini, utundu wako wote, password iweze kutoka.
Talifanyia kazi.
Michael,
Ndiyo kiongozi.
be careful. Trust you.
Sawa, talifanyia kazi.
Vipi kijana?
Bosi, ile simu za kunipatia kwaja kwenda kuiflash. Ah, amenipola.
Unaleta uzembe.
Ah.
Unaporaje simu kirahisi namna hii?
Da, sikuweza kumuona namba ikachukua, kwa sababu nageuka sikuweza kumuona.
Ina maana kuna watu siku hizi wanaingia kizembe kwenye maa yangu.
Ah.
Amiri,
Yes, boss.
kuamini sana. Ndani ya masaa 5 nataka hiyo simu imefika hapa. Yaani ndani ya masaa 5 simu iwe kwenye mkono wangu.
Sawa boss.